Linda de Sousa Abreu, mwanamke mrembo aliyekuwa afisa wa magereza kutoka jiji la Fulham, magharibi mwa London, nchini Uingereza, amekamata headlines na kushangaza umma akifunguliwa mashtaka baada ya kupatikana kwa video kwenye mitandao ya kijamii inayodaiwa kumwonyesha akifanya mapenzi na mfungwa katika gereza la HMP Wandsworth na kukabiliwa na mashtaka ya utovu wa nidhamu katika ofisi za umma, na anatarajiwa kufikishwa mahakamani hivi karibuni. Mamlaka husika walianzisha uchunguzi mwishoni mwa mwezi Juni baada ya video ya kutatiza kusambaa kwa kasi, huku akidaiwa kurekodiwa ndani ya gereza hilo. Utovu wa nidhamu kwa wafanyakazi hauvumiliki. Afisa wa zamani wa magereza anayedaiwa kuonekana kwenye video hii ameripotiwa kwa polisi, mwakilishi wa jeshi la magereza alisema. Haijulikani ni lini video hizo zilichukuliwa, ila ripoti inasema imemwonyesha Linda de Sousa akiwa amevaa sare za magereza kabla ya kujihusisha na kitendo hicho kilichonaswa moja kwa moja. Kukamatwa kwa afisa huyo kumetokea miezi miwili baada ya magereza kumwandikia katibu wa sheria nchini Uingereza Alex Chalk, kisha taarifa za haraka za kuboreshwa kwa nidhamu za gereza hilo zilifuata. Ukaguzi uliofanyika ulifafanua kuwa maafisa wa magereza walifanya uharibifu na pia wameshindwa kufuatilia wafungwa kwa umakini wa hali ya juu. HMP Wandsworth ilikuwa ni gereza la enzi za Malkia Victoria iliyojengwa mnamo mwaka 1851. Ni kituo kilichoundwa kwa ajili ya wafungwa wachache zaidi. Kwa sasa kinafanya kazi kwa asilimia 163 ya uwezo wake uliokusudiwa na kinahifadhi zaidi ya wafungwa 1500, huku likikabiliwa na msongamano mkubwa wa wahalifu waliopelekwa kwa ajili ya kutumikia vifungo vyao. Msemaji wa Scotland Yard alithibitisha kuwa uchunguzi bado unaendelea. Huenda gereza hili sio ngeni masikioni mwenu kutokana na kuwahi kuleta vichwa vya habari mwaka jana kufuatia msako wa kitaifa wa kumtafuta mfungwa Daniel Khalife mnamo mwaka 2023 Septemba, mwenye umri wa miaka 22, aliyedaiwa kujifunga chini ya gari la kupeleka chakula katika jaribio la kutoroka kabla ya kukamatwa siku 4 baadaye huko jijini Chiswick baada ya kuvutwa kutoka kwa baiskeli na afisa wa kukabiliana na ugaidi aliyevalia kiraia. Mahusiano kati ya afisa magereza na wafungwa yameendelea kuteka dunia, na moja ya matukio maarufu ni mnamo mwaka 2022 katika kaunti ya Lauderdale katika jimbo la Alabama nchini Marekani. Afisa wa magereza alipoteza maisha baada ya kumtorosha mfungwa aitwaye Casey White, na yote haya yalitokana na afisa huyo kumbeba katika gari la polisi na kumtorosha akiwa katika siti ya nyuma. Afisa huyo aliyejulikana kwa jina la Vicky White alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Casey, ambapo msako wa wawili hao ulichukua siku 11 na baadaye mwili wake ulipatikana akiwa na majeraha ya risasi kichwani. Kwa mujibu wa taarifa, huenda kifo cha afisa huyo kilitokana na kujipiga mwenyewe na risasi, lakini Casey ambaye ndiye mfungwa aliyemtorosha alishtakiwa kwa mauaji yake. Mimi ni Gina TZA.